Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu zangu, na hasa wale ambao mlio katika ardhi au nchi za aina mbalimbali, umefika ule wakati maalum kabisa ambao tulikuwa tukiusubiri kwa hamu wa kufanya dua yetu kubwa kabisa ya qurbanan al-ibili, kwa maana ile qurbanan au kafara ya ngamia, mnamo siku ya Alhamis hii inayokuja biidhnillah, kuanzia majira saa 2 asubuhi na kuendelea, itakuwa ndio siku muwafaka kwa ajili ya dua yetu ya kafara ya ngamia pamoja na kuchinja ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo enyi ndugu zangu ambao bila shaka mlishiriki pamoja nasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mkatasadaki, mkatoa sadaka zenu kwa ajili ya kupatikana mnyama anayeitwa ngamia, basi siku ya Alhamis bila shaka tupeane taarifa, ndio ile siku muwafaka, na dua yetu itakuwa na vituo 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambapo kituo cha kwanza katika vituo 7 vya dua ya kafara ya ngamia tutamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe faraja katika yale ambayo tunayoyahitaji. Nini maana ya faraja? Maana yake tutamwambia Allah, ewe Mola wetu, tunakuomba kwa hurma na utukufu wako, kila mmoja kati yetu anajua nini akipata kwake kitakuwa na faraja. We ndugu yangu ambaye hauna mke, unataraji upate mke alokuwa bora na unahisi ukipata mke bora hiyo ni faraja yako, basi tutaweka nia tukimwambia Mwenyezi Mungu, mja wako aliye katika ardhi ya mahala fulani alishiriki nasi katika ukamilifu wa hali ya aina yake. Mola wetu tunakuomba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mpe faraja katika kile anachokitamani. Lakini kadhalika ikiwa ni mwanadada naye anatamani apate mume katika nikahun shar'iyun, kwa maana ndoa ya kisheria, bila shaka iwapo kama atakuwa akihisi akipata ndoa kwake itakuwa ndiyo faraja, tutamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mja wako fulani aliye katika ardhi ya nchi fulani ambaye ametamani naye kupata faraja, Mola wetu unajua ni nini ambacho akipata huyu mja wako kwake itakuwa faraja ya moyo wake. Mola wetu tunakuomba kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin, mfanyie mja wako na umpe faraja katika yale anayoyatamani. Lakini ikiwa faraja yako ya ndugu yangu ni kupata kazi katika mahala unapopahitaji, tutamwambia ya Rabbi, mja wako fulani aliye katika ardhi au nchi fulani ameshiriki nasi kikamilifu, ya Rabbi tunakuomba mpe faraja kwa kumpa kazi anayoitaka yenye manufaa mazuri ya hapa duniani na kadhalika, atengeneze kwa manufaa hayo akhira yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika ikiwa faraja yako ni wewe kupona maradhi yanayokusumbua, basi tutamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, Mola wetu, mja wako huyu ambaye bila shaka faraja yake ni kuondokewa na maradhi ambayo yamekuwa yakimsibu katika mwili wake, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa hurma na kwa baraka ya dua hii ya Rabbi na ibada ya kuchinja mnyama huyu ngamia iwe ni sababu ya kumuondolea maradhi huyu mja wako, ya Allah, mpe faraja katika kumuondolea maradhi, kwa kuwa ndiyo faraja anayoitamani na kuhitaji, ya Allah ya Rabba alalamin. Lakini kadhalika kisha baada ya hapo tutakwenda katika kipengele cha pili. Kipengele cha pili tutamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tafrijul kurabi, Allah aondoshe shida na mitihani ya aina mbalimbali. Shida ni nini? Tutamwambia Mwenyezi Mungu, waja wako ambao walishiriki nasi katika sala zima la wakatasadaki sadaka zao kwa ajili ya kupatikana mnyama anaitwa ngamia, ya Allah tunakuomba jaalia kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ya Allah tunaomba ondosha shida zao, ondosha dhiki zao. Ikiwa dhiki yako ni pale ambapo unapoiona familia yako, kwa maana watoto wako wakiwa wanakula madawa ya kulevya, wanafanya matendo machafu, Matendo ambayo we kama mzazi hauridhishwi nayo, unayachukia matendo yale, basi kadhalika mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, ondosha kurabi, matatizo haya na shida hizi kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Ni siku hii ya Alhamisi biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, majira ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka tutapomaliza, kwani dua yenyewe itakuwa ni ndefu na taratibu za uchinjaji zitakwenda hapo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Iwapo vifaa vyetu vitakuwa viko vizuri, basi tutaenda live, na iwapo kama vifaa vyetu vitatusumbua, basi tutarekodi matukio yote, alafu tutakuwekea YouTube, nawe utakuwa ni sawa na mtu alioshiriki nasi biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika kipengele cha tatu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala kitakuwa ni maalum ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mahabbatan wa mawadda, atujalie mahaba na mapenzi mbele za watu, kila anayetuona atupende. Tutamwambia Mola wetu, tunakuomba yeyote yule ambaye ameshiriki nasi katika dua hii, ya Allah, tunakuomba kwa hurma na utukufu wako, mahala popote alipo, nchi yoyote mahala alipo, tunakuomba ya Rabbi, mjalie mahaba mbele za watu, watu wanapomuona wampende, wanapomuona wamtamani, na kuna kila mmoja atamani kufanya naye kazi, atamani kuwa naye karibu, maneno yake yawe ni maneno yanayosikilizwa na kutekelezwa, lakini kadhalika awe ni mtu mwenye hadhi anayeheshimiwa, lakini kadhalika awe ni mtu ambaye watu wanamjali sana, lakini kadhalika awe ni mtu ambaye masmua inda nas, awe ni mtu ambaye anasikika sana mbele za watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni siku ya Alhamisi hii kuanzia saa 2 asubuhi mpaka tutapomaliza dua kwa vipengele vyake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna wale ndugu zetu ambao ndugu zao wapo majela, tutamwambia Mola wetu, tunakuomba watoe katika jela kwa uwezo wako na nguvu zako ya Allah ya Rabbal Alamin. Lakini kuna wale ndugu zetu ambao wamedhulumiwa haki zao za aina mbalimbali, tutamwambia Mola wetu katika nchi zote, nchi ambazo walipo, ya Rabbi, tunakuomba tuwekee malaika waitikie dua, amin ya Rabbal Alamin. Na bila shaka Mola wetu wajalie wale walio wadhulumu wawarejeshe haki zao katika mikono yao. Lakini kuna wale ambao wanadai madeni makubwa makubwa na hata madeni madogo madogo, tawambia ya Rabbi, lainisha mioyo ya wadaniwa wao ili waweze kuwalipa haki zao kwa wakati muwafaka biidhnika ya Allah ya Rabbal Alamin. Lakini kuna wale ambao wanahitaji iqama, kwa maana wanahitaji sharia katika nchi za aina mbalimbali, Mola wangu na kuomba kwa hurma na utukufu wako ya Allah, kupitia katika dua hii jaalia wapate iqama, wapate sharia na wao waweze kuishi katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna wale ambao ya Rabbi wanahitaji vyeo katika idara na katika kampuni mbalimbali, lakini kadhalika katika sehemu mbalimbali za kazi zao. Mola wetu wewe ni msikivu, tunakuomba katika dua hii kubwa wajalie wawe katika yale malengo ambayo wao wanayatamani na kuyataraji kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabba alalamin. Lakini kuna wale ambao wamefanyiwa sihri, yani machawi ya aina mbalimbali, machawi hayo yakiwarejesha nyuma katika shughuli zao, machawi hayo yakiwarejesha nyuma katika maendeleo yao, machawi hayo yakiwarejesha nyuma katika afya zao, lakini machawi hayo yakiwaharibia katika muonekano wao, ikiwafanya wao wachukiwe katika jamii zao. Ya Rabbi, waondoshee, yategue matego hayo ya kichawi kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Ni Alhamisi hii, ewe ndugu yangu ambaye umeshiriki nasi kwa hamasa na hari na moyo wenye yakini na imani katika sala zima la kupatikana kwa mnyama ngamia, ili tulifanye katika hali ya namna hii. Ukipata ujumbe huyu mjulishe na mwenzako, kwa sababu siku muwafaka imefika biidhnillah. Jambo ambalo napenda niwakumbushe tu ndugu zangu, baada ya kuchinja, kwa wale ambao wapo hapa katika ardhi ya Dar es Salaam, wao watapata kipande cha nyama kikiambatana na dawa maalum kwa ajili ya kwenda kutumia, ili Mwenyezi Mungu atuonyeshe maajabu ya nyama ya ngamia kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wale ambao walio katika nchi mbalimbali, huwa tunachukua mifupa ya ngamia na kuichoma, inakuwa ramadan, kwa maana inakuwa kama jinsi ambavyo unavyoliona jivu, alafu inasagwa vizuri Inachanganywa na dawa maalum. Sasa kinachotokea ni wewe ndugu yangu hapo ulipo kugharamia gharama za usafirishaji, ili kadhalika hii dawa nawe uipokee katika nchi ulipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kisha tukupe maelekezo ya namna ya matumizi. Wallahi utaona maajabu ya hali ya juu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema likulli da'in dawaun. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema likulli da'in, kwa watu wa balagha hii da'in, hii tanwini maana yake nakira hii tadullu ala tanwi'i, hii inajulisha aina mbali mbali, kwa maana kila aina ya maradhi daun, yani dawaun, ina aina ya matibabu yake na dawa zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi sana ewe ndugu yangu, bila shaka uwe ni mtu ambaye utafanya utaratibu wa haraka kuweza kugharamia usafirishaji wa hii dawa ambayo inatokana na mifupa ya ngamia, ili ikufike katika nchi ulipo, ikufike mahala ulipo, tukupe taratibu za namna ya matumizi, basi insha Allah mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo ni kubwa sana na matokeo ni mazuri sana, lakini kadhalika wengi watasema alhamdulillahi rabbil alamin, sasa nuru naiona, alhamdulillahi rabbil alamin, sasa faraja imenitembelea, alhamdulillahi rabbil alamin, sasa mafanikio yamekuwa yakipishana upande wangu, alhamdulillahi rabbil alamin, sasa ponyo na afya naiona inaendelea kurikava kwangu biidhnillah. Wachawi na uchawi wao naona wanazidi kupata kile kia ambacho kilichomtoa kanga manyoya, lakini mashetani na mabala yao wanazidi kunikimbia na kukaa mbali. Mwili wangu nabaki imara, nabaki salama, kazi zangu zinakwenda vizuri, kheri inakwenda kupatikana biidhnillah. Ni Alhamisi hii majira kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Iwapo vyombo vyetu vitakuwa viko vizuri, tutakwenda live, na lau kama vyombo vyetu vitatusumbua, basi inshallah tutakurikodia matukio yote biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutakuwekea YouTube, nawe utakuwa ni kama mtu alioshiriki nasi katika jalsa hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah tukutane siku ya Alhamis. Ila wewe pale ambapo unapoweza kufanya gharama za utumaji wa hizi dawa, fanya haraka. Huu ndio muda muwafaka ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.